Na mtazamaji, nilivyokuambia mada ya siku ya leo ni mada tamu tena kali. Naamini kwamba kuna vitu ambavyo utashindwa kuelewana navyo kwa sababu labda ni vipya na huenda elimu hii haujaipitia. Ila ni kwamba tumeomba mashekhe zetu kuweza kukutana na Dr. Sulle ili kuweza kutupa faida zaidi kutokana na majini katika Uislamu. Je, mada ilikuwa hapo ya mwanzo, tunaruhusiwa kuweza kufanya ushirikiano na majini wale waliokuwa ni wazuri, na tofauti gani kati ya jini na shaitani? Naamini kwamba kwenye kipengele cha kwanza utakuwa umefuata namna alivyotetea Dr. Sulle. Ila katika pointi ya pili tulikuwa tunakusudia ni kuzungumzia pete, maana kuna vuma sana kwamba shekhe ana pete, lakini hii pete, kabla sijaongelea neno mvuto, kuna pete na kuna mvuto. Dr. Sulle, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kimeimbwa mitaani kwamba una pete, una pete. Sijui pete unayoivaa ni pete ya harusi au pete ya nini. Nataka kwanza ujieleze, alafu mimi niongeze mada yangu ya kufuata hapo chini.
Nilisema katika mazungumzo yetu ya jana, watu wengi wananihukumu kwa maneno ya vichwa vya habari vya mitandaoni.
Naam.
Anakuja mtu, yale maneno ya waandishi ndio yanafanya mtu anitukane. Mwingine hata hizo video zangu mwenyewe hajazisikiliza. Yaani yeye kainuka tuna title, kakurupuka, kapiga. Lakini lengo lake kubwa ni kutaka kuonyesha kwamba Dr. Sulle ni mtu muasi, mkorofi, mshirikina, atakwenda motoni na vitu kama hivyo. Kwanza tusiuziane moto.
Naam.
Yaani usimuuzie mtu moto. Yaani huwezi kumpeleka mtu motoni wakati wewe hujauumba moto wala hujaumba pepo. Mwenye mamlaka ya kunitia peponi au motoni ni Mwenyezi Mungu.
Ni kweli, enda umepanga kuni.
Na usimkufulishe mwenzako kabla hujapata rai yake na maelezo yake.
Naam.
Umesikia tu basi unamkufulisha mwenzako na kumtia moto. Na hii ndio hali walionao Waislamu wa leo. Yaani viongozi wengi wa Kiislamu wa leo sekunde chache tu wanakufurishana. Yaani kitu kidogo tu kishakufurishwa mtu katiwa motoni.
Nimeshakuwa kafiri.
Kidogo tu kakufurishwa mtu katiwa motoni. Sasa Uislamu hauko hivyo.
Naam.
Ikhtilafu katika Uislamu ni ruksa.
Naam.
Faraka katika Uislamu ndio haramu. Ikhtilafu katika Uislamu zipo, lakini faraka katika Uislamu ndio haramu, ndio makosa.
Zipo. Naam.
Mungu amekataza kufarikiana, hakukataza kuhitalafiana. Kuhitalafiana ndo kanuni ya ukamilifu wa maumbile ya mwanadamu.
Ni kweli.
Kwa nini kuhitalafiana kumekuwepo? Kwa sababu kila ubongo wa mwanadamu umeumbwa na kapasiti yake ya uelewa. Na ndio maana swali moja linaweza kuwa na majibu mawili tofauti.
Naam.
Niliwahi siku moja kuuliza swali mahali. Juma anakwenda msikitini. Alipokuwa anakaribia kuingia mlango wa msikiti, mbwa akaulamba mguu wake. Afu nikauliza swali, anaruhusiwa kuswali, haruhusiwi kuswali? Juma anaruhusiwa kuswali, haruhusiwi kuswali?
Nadhani si atakuwa hana udhu.
Unaona sasa? Kwa hiyo wewe ulichoelewa, Juma mbwa akaulamba mguu wake, kaulamba mguu wa nani?
Wa Juma.
Sasa kama aliulamba wake mwenyewe mbwa.
Shida ya Kiswahili hapo sasa.
Ndio maana nasema shida na ikhtilafu ziko katika kuelewa lugha.
Naam.
Yaani sentensi moja, kapasiti za watu za uelewa zinaweza kutofautiana tafsiri. Na ndio maana leo tumekuwa na tofauti ya Arafa. Tumekuwa na tofauti na Arafa.
Ya Arab.
Ndio maana leo tumekuwa na tofauti ya fungeni kwa kuona, fungueni kwa kuona. Lugha ya mtume moja tu.
Naam.
Lakini mpaka wakati wa mtume mwenyewe watu walihitalafiana. Yaani mtume yuko duniani, watu wameenda kwenye kijiji, hao wamefunga, wamegoma. Alafu akarudi mtume akamwambia wote mmepatia. Shida ni kwenye kuelewa tu.
Kweli.
Uelewa. Ziko sentensi zinatofautiana uelewa kulingana na utofauti wa thinking capacity.
Naam.
Sasa wengi wananiradi bila ya kutaka kujua nilisema nini, nilikusudia nini.
Naam.
Yuko mmoja katika wasemaji wa Kiislamu, ni katika vijana wangu, aliwahi kuniradi, anasema kwanza pete haina thamani yoyote isipokuwa ni sunna tu. Sasa sunna kitu kisicho na thamani?
Suna kitu kina thamani, maana labda Kiswahili amekorogeka, ametereza.
Ndio unatakiwa ujue, huwezi kukataza kila kitu. Kuna vitu vingine unaenda kujifunza. Mtume sasama aliwahi kumuozesha mmoja wa maswahaba, akamuuliza una mahali ya kumpa mke? Sina. Unaweza kumpa dinari fulani? Sina. Mwisho wa siku umeza huna hata pete ya chuma we.
Hata pete ya chuma, amfungishe ndoa kwa mahari ya pete ya chuma.
Ya chuma
Kwa hiyo pete inaweza kusimama kama mahari. Pete haina thamani?
haina thamani,
Pete haina thamani hapo? Inayo thamani.
ina thamani.
Sasa uthamani wa pete unategemea na matumizi ya pete. Pete zimegawika katika makundi. Kuna pete ya urembo,
Naam.
mtu anavaa tu kama urembo. Kuna pete ya utambulisho, mtu anavaa kwa lengo la kutambulisha.
Naam.
Sawa. Kuna pete ya sunna, anaivaa kama sehemu ya mafundisho. Mtume sasa alifundisha kuvaa pete mkono wa kuume wanamume, tena iwe ya fedha na kidole kiwe cha mwisho au cha kati kutoka mwisho au kidole cha shahada. Mtume akafundisha kuvaa pete hivyo, na ndio maana mashehe wengi wanavaa pete kidole cha mwisho. Ina maana Mtume alikuwa akivaa pete
Kweli kabisa.
na akafundisha kuvaa pete, na Mtume hawezi kufundisha jambo la hovyo lisilo na faida. Mbona kakataza wanaume kuvaa cheni?
Naam.
Sio, nimeeleweka?
Umeeleweka vizuri.
Dhahabu ni haramu, fedha ni halali, lakini mwanamume ni haramu kuvaa cheni hata kama ni ya fedha, japo fedha ni halali kuvaa nani? Mwanamume.
Mwana
Kwa nini akataze kuvaa cheni, aruhusu kuvaa pete? Ina maana inayo faida. Pete inayo kwa mwanamume, pete inayo faida.
faida.
Kwa mwanamke pete inayo faida. Na ndio vazi pekee anaruhusiwa kuvaa mwanamume na mwanamke, pete. Mavazi mengine mengi na mapambo mengine mengi katika dini, mwanamke akivaa la mwanamke mwanamume haram, la mwanamume mwanamke haram. Lakini pete ni moja kati ya mavazi pekee mwanamume na mwanamke anaruhusiwa kuvaa. Mwanamume anavaa pete, mwanamke anavaa pete. Kinachotofautishwa, mwanamume haramu kuvaa dhahabu, halali kuvaa fedha, mwanamke halali kuvaa fedha na dhahabu. Kwa nini mwanamke anaruhusiwa kuvaa fedha na dhahabu? Kwa nini singekuwa pete tu ya au dhahabu tu avae, haruhusiwi fedha? Kwa nini mwanamke anaruhusiwa kuvaa fedha? Kwenye dhahabu na fedha kwenye mwili wa mwanadamu kuna magnetic, kuna mionzi, kuna nguvu ambayo mwanadamu akivaa inamuongezea kitu. Kito chenyewe kama kito, madini yenyewe kama madini yana kazi. Leo nataka nitoe elimu kidogo kibaiolojia, tuelewane.
Naam. Hapo ndo tunataka.
Mwanadamu
Naam.
anatakiwa angalau kwa siku mara 5 aikanyage ardhi kwa nyayo zake bila ya kiatu. Sinaeleweka? Swala, tunakwenda kuswali, tunavua kabisa viatu.
Ndio.
Tunavua kabisa viatu.
Viatu.
Kitendo cha kukanyaga ardhi yako, mguu wako kwenye mchanga, kuna kitu kinaongezeka. Kuna kitu kinaondoka ndani ya mwili. Zile free radicals ambazo ziko katika mwili, ziko katika ardhi, zinakuwa absorbed kutoka katika mwili. Mwanadamu anapokanyaga mchanga kwa miguu yake, anakuwa ana detoxify sumu kutoka katika mwili wake na kuongeza energy. Watu wa biology na physics wanajua. Sio Uislamu ulifanya bahati mbaya wakati wa kuswali mvue viatu mkanyage ardhi. Ulikuwa na siri kubwa. Mwili unahitaji mahusiano ya mwili na ardhi moja kwa moja, kwa sababu madini zilizopo katika ardhi ndio zote zilizopo katika mwili. Kuziactive madini za mwili zinahitaji kugusana na kile kitu cha asili ambacho ni ardhi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unapokanyaga ardhi kuna kitu unaondoa. Zile free radicals zinasaidiwa, ni mionzi mibaya, sumu iliyopo katika mwili inakuwa absorbed na inaondolewa, na mwili unasaidia kutengeneza cell ziwe mpya. Kwa sababu mwili wa mwanadamu kila sekunde inayokwenda kuna seli zinakufa, kuna seli zinazaliwa. Zinazokufa zinatumika kufanya kazi zingine, zingine zinakuwa takataka. Ili kuziondoa lazima kupate gravitation, mvutano. Ndio maana tukakanyage ardhi. Sio, ninaeleweka?
Kinaingia vizuri.
Kwa hiyo hata unapovaa madini ya chuma, mwili wa mwanadamu una chuma, una calcium. Kazi ya pete ya chuma ni kuimarisha mifupa. Sio nimeeleweka sawa sawa?
Vizuri sana.
Ndani ya pete ya fedha kuna calcium na potassium. Inasaidia kuimarisha mifupa. Mwanamume ni mtu anahitajika kuwa na nguvu. Mwanamume anahitajika kuwa na mifupa strong. Kutokana na sababu hiyo, anatakiwa awe na muunganiko wa kuziimarisha hizo mifupa yake, kuimarisha kwa kupata vitu vya chuma vitu vya chuma ama vitu vya fedha vinavyo active mifupa yake. Ndio maana halali mwanamume kuvaa pete ya chuma au ya fedha, na ni haramu kuvaa dhahabu, kwa sababu dhahabu inaharibu na kulegeza mifupa na tishu za mwili, na hivyo kumfanya mwenye kuvaa hivyo anakuwa mlaini. Mwanamke anatakiwa awe laini kwa sababu yeye ni starehe, ni kirutubisho, ni kitumizo, ni kiliwazo cha maisha ya mwanamume.
Allahu Akbar. Point kabisa.
Mwanamume mkono wake unatakiwa uwe mgumu kama msasa, mwanamke anatakiwa awe na mkono laini, akikupapasa ujihisi uko dunia ya sita.
Alainike. Raha ya dunia.
Ndio maana yeye anavaa dhahabu, anaruhusiwa dhahabu. Tena mwanamke akiweza dhahabu mpaka kikuku avae, yani avae cheni, atoge masikio, atoge pua, akitaka hata kutoga kidevu mwanamke atoge tu.
Anatoga. Ajai dhahabu.
Yani yeye ajae dhahabu kiunoni huko ziwe zimejazana. Japokuwa leo wanawake wetu viunoni huko wanavaa maplastiki.
Mtihani inabidi wanijue.
Lakini kama unaweza dhahabu, fedha mvishe huko, kuna siri.
Kweli.
Yeye namlegeza.
Kweli hiyo inaeleweka.
Sasa nataka niseme tu kwamba madini kwanza, tunazungumzia madini, pete tu kama pete.
Naam.
Wale wanaosema pete haina thamani yoyote ni kutokuwa na elimu, au wameamua tu kubishana na Sulle kwa sababu watatengeneza kiki mtandaoni,
Wapate kujulikana.
ili mwisho wa siku, maana baada ya yote mwisho wa siku anakwenda kutangaza dawa, anauza dawa. Mimi mtandaoni siuzi dawa bwana.
Ni hatari kweli. Yaani mtu anakuradu ili atangaze dawa.
Mwisho wa siku anaenda kutangaza dawa, unajua na hii dawa, mafuta haya hivi hivyo. Kwa hiyo wananipiga ili mradi wapate viewers wengi, waangalie dawa iliyotangazwa.
Sasa yani inaonekana kwamba wanasema Dr. Sulle ana majini. Sasa wao wako na dawa ya kutibu yale majini ambao unawatia watu. Ndio maana wanatangaza.
Sijui sasa. Sijui sasa. Na kama kuwa na jini ni haramu na ni kosa, basi haramu ya kwanza kafanya Mtume, si ana jini kasilimu. Na anasema mimi kwangu ananiamrisha mema.
Ndugu yangu mtazamaji, mambo ni mazuri.
Kabla kwanza.
Naam.
Kwa hiyo tunapozungumzia fedha, dhahabu, hivyo ni kitu kingine. Alafu tunazungumzia vito, hizi mawe stones.
Naam. Naam.
Hivi navyo vina kitu chake hivi. Na hizi stones zina siri kubwa katika mwili wa mwanadamu. Unajua stones, hizi stone. Nataka sasa niwafundishe watu kitu wakijue. Na leo nataka nitoe elimu ambayo sijawahi kuitoa huko nyuma.
Hapo sasa.
Kuna watu wanasema pete haiwezi kuvuta hela. Uongo. Sijui ni kutokuwa na elimu, napata shida. Nataka nikwambie, dhahabu, chuma, fedha, green tourmaline, green garnet, red garnet, blue sapphire na nyingine nyingi, diamond zinaishi chini ya ardhi.
Naam.
Lulu na marijani zinaishi chini ya bahari. Niambie, kwenye mwamba na milima ambako hayo madini yanakaa ndiyo makazi ya viumbe gani? Au hujui?
Ah, oh.
Majini.
Ah.
Majini wanaishi kwenye milima.
Ni kweli.
Chini kule kwenye milima ndo makazi ya majini, kwenye mawe.
Ndio.
Sawa sawa. Maana yake maisha ya majini ni kukaa kwenye vito vya thamani. Sijui nimeeleweka sawa sawa. Yaani kule kwenye vitu vya thamani ndio nyumba za majini.
Ndio maana wachimba dhahabu sana na wanapata tabu kutafuta dua, kutafuta kinga kwa ajili ya kwenda kuchukua.
Watu wanakufa kuchukua madini, mtu anakufa. Mashimo mangapi unasikia shimo limefukiwa, damu imemwagika. Kuna siri kubwa katika hilo.
Ni kweli.
Maana yake kwamba Stones na madini za namna mbalimbali zilizopo chini ya ardhi, wamiliki wakubwa ni majini. Kwa hiyo kuna nguvu maalum inayounganisha baina ya jini na kito, stones au na vile tuseme hizi tunaita nini? Madini.
Naam.
Kuna nguvu, maanake ndiko wanakoishi, ndiko majini wanaishi kule. Sasa ndio mahala pao, ndio viti vyao, ndio viti vyao.
Vitu vyao.
Na mimi nataka nikwambie kitu, watu wanataka tu kupinga ukweli, lakini huwezi kupinga ukweli. Nitatoa mifano kwa wema na wabaya juu ya mawe.
Naam, Sheikh, kabla ya kutoa mfano kwa mimi na wabaya, mimi kuna Sheikh mmoja ameniambia kuwa Mungu alipoumba binadamu aliwatenganisha na majini, akaweka pazia. Lakini katika fadhila thamani kubwa na akawapa vitu vya thamani kubwa kulikoni walivyokuwa nao majini.
Kwa maana ipi? Kuvimiliki, kuviendesha na kuvisimamia. Kuvimiliki, kuviendesha na kuvisimamia ndo thamani aliyopewa mwanadamu juu ya majini.
Naam. Naam.
Si unanielewa vizuri?
Hapa kinaeleweka.
Kuviendesha, kuvimiliki na kuvisimamia, haya ndiyo mamlaka Mwenyezi Mungu aliyowapa viumbe gani?
Naam. Ndio.
Binadamu juu ya viumbe vingine. Kwa hiyo majini, wanyama, samaki, ndege na viumbe wengine wako chini ya miliki ya binadamu.
Naam. Sawa. Naam.
Maanake mwanadamu anaweza kuvitumia viumbe vyote, ima kwa manufaa au kwa madhara, akiwemo jini. Ndio maana nataka nikupe mfano unielewe. Ukipinga ukweli unabaki umepinga, lakini ukitaka ukweli utauona. Nataka nikupe mfano uone.
Dalili lazima kuamini dalili. Kama ukweli upo lazima watu wanaofuata ukweli.
Mfano majini wachafu.
Naam.
Nataka nikupe siri iliyojificha baina ya mahusiano ya vito na majini katika utendaji.
Naam.
Mtu anaweza kuwa na mashetani, majini waovu, kaugua, wakaenda kwa waganga, wakapunga. Hii huwezi kuzuia. Unajua, ukikataa tusimzungumze mlevi hali ya kuwa mlevi yupo, unamkosea Mungu.
Ni kweli.
Uislamu hautaki ulevi, Uislamu umeharamisha pombe, lakini Uislamu haujakataa kuwa walevi wapo.
Unajua wapo walevi.
Sasa tukizungumza maisha ya ulevi hatuna maana tunapingana na Uislamu. Tunazungumzia uhalisia wa maisha ya walevi. Na mtu anatakiwa ajue hiyo ndo tabia ya walevi, bila ya kujali Uislamu unakubali au unakataa.
Ndio.
Kukubali na kukataa ni hatua nyingine, na kuwepo ni hatua nyingine.
Ndio.
Majini, mashetani hao wanaopanda vichwani mwa watu ni haramu. Majini wanaopanda vichwani mwa watu ni haramu.
Ni haram.
Narudia tena, ni haramu.
Yaani mtu kajipandisha jini akakupanda kichwani.
Haramu.
Haram. Naam. Ili lizingatiwe vizuri. Ni haram. Dr. Sulle amesema ni haram kupandisha jini kichwani.
Haramu.
Maana mimi nilikuwa najua kuna mtu ameniambia kama Dr. Sulle kwa kuwa anatumika na majini, maana yake huwa anawapandisha. Anapandisha majini, ndio maana anawatetea kwa sababu
Watu wanataka kunitukana tu kaka, nisikilize nitoe elimu.
Naam, mambo mazuri sana.
Jini kupandisha kichwani ni haramu katika Uislamu. Awe kapandisha kichwa cha Muislamu, hata kwenye kichwa cha kafiri ni haramu.
Naam.
Tumeelewana sawa sawa? Lakini jini akipanda baada ya mazungumzo, jini unataka nini? Sasa mimi nataka uganga. Jini anasema mimi nataka uganga, mimi nataka kutibu. Nataka nikupe mfano hai watu wanielewe. Yaani natoa elimu mpaka watu watanielewa. Naanza kwenye mfano wa vibaya alafu nitakuja kwenye mfano wa vizuri ili nieleweke. Jini yule akipanda kwambia mimi labda mimi jini fulani nataka uganga, mwingine anasema sisi tuko watatu, kuna fulani na fulani na fulani. Haya, sasa basi sisi tunataka baada ya kazi zote hizi tufanyiwe labda pungo. Yani watu yule wale majini wa pungo, ya pungo yule mganga, ima kwa ngoma au kwa kasida au kwa adhkari. Majini wanatofautiana.
Ndio.
Kuna jini mwingine anakuambia mimi pungo yangu simchezee ngoma. Mimi pungo yangu nataka zisomwe adhkari na nyiradi.
Aha. Sawa sawa.
Alafu akizikimalizwa adhkari na nyiradi nikabidhiwe bakora. Kapanda kichwani ni haramu, lakini anaweka misingi kama vile yeye ni nani? Muislamu.
Muislamu.
Hii huwezi kuondoa, ipo. Ukipinga utakuwa mjeuri tu, wao majini wapo. Tumeelewana sawa sawa?
Naam.
Uharamu unabaki pale pale, lakini kuwepo wapo, huwezi kuondoa uwepo wao.
Ndiyo. Na hiyo kazi ipo hivyo.
Umeelewa vizuri?
Naam.
Mwisho wa siku jini anasema mimi nataka nifanye kazi ya tiba, lakini ili nifanye hiyo kazi, sharti langu kiti achongewe pete tatu. Moja iwe dhahabu na jiwe jekundu, moja iwe ya fedha na jiwe la kijani, nyingine iwe nyekundu na jiwe la dhahabu. Pete ngapi hizo?
Tatu.
Tatu. Anavaa. Akishavaa yule mganga ambaye anapandaga jini yule mganga ambaye anapandaga jini yule, kaja mgonjwa maututi, anaumwa kweli, watu wamechanganyikiwa.
Naam.
Mganga mwekeni hapo. Tumeelewana sawa sawa?
Ndiyo.
Ima atapandisha au ataoteshwa au atafikiria mwenyewe.
Sawa.
Chuma dawa fulani, dawa fulani mpe, kanywa kapona. Katibu jini pale, daktari ni jini aliyevaa pete kwa sharti la kutibu, au huyu mtu ndo katibu pale? Katibu nani?
Shule inaonekana sasa kama anatibu.
Ni jini, sio mtu,
Lakini sisi tunaangalia, sisi watazamaji, jini ndo anatibu.
ni jini. Yule mtu anakuwa hana uwezo wa kutibu, jini pale ndo katibu, ila katibu kwa mkono wa mganga.
Hapo nimeelewa.
Nimeeleweka vizuri?
Ndiyo.
Jini ndo katibu, lakini kwa mkono wa mganga.
Kwa mganga.
Ila akatoa sharti kabla ya kutibiwa, ili uganga ukamilike, mganga avae nini?
Avae pete.
Kuna mahusiano gani ya jini kutibu akiwa kavaa pete?
Yaani ndo njia yake, mlango wake, nguvu zake, kila kitu chake.
Manake kuna nguvu katika kito na madini vinavyompelekea jini kuwa na nguvu ya matibabu. Kwa hiyo jini anahitaji mahusiano ya karibu sana baina ya vitu, mawe kwa maana ya stones na madini, na katika utendaji wao kazi, ima kwa haramu au kwa halali.
Naam.
Majini wanavitumia hivyo vitu sana.
Sasa.
Sasa kama jini anaweza kutaka pete akawa mganga mzuri akatibu,
Naam.
sijui tumeelewana sawa sawa, kwa sababu anapanda. Haiwezekani jini kuwa na pete iliyofanyiwa dua ambayo mtu akiivaa majini wakamtumikia akarahisisha mipango yake ya maisha. Akijaribu hiki kimetiki, akijaribu hiki, sio wanamletea hela.
Kila kitu kimeenda kwa nafasi yake.
Mimi sizungumzii jini kuleta nini?
Kuleta hela.
Nimesema hiyo haiwezekani, japo wapo watu
Yaani anakupatia ni njia nyepesi za wewe kufikia malengo.
kufikia malengo. Yani badala ya kuwa wewe si unauza duka na mimi nauza duka, lakini duka langu mimi likawa linafanya vizuri zaidi kuliko la kwako.
Naam. Naam. Na sote tuna bidhaa moja na tuna eneo moja.
Eneo moja mimi nachukua bidhaa China, wewe kabla haijafika hapa inakutana na vikwazo na kodi, sijui container imeloa, sijui bidhaa imeharibika, sijui TRA wameizuia. Mimi ya kwangu nikileta wateja mpaka wananisubiri, wewe unawatafuta. Si nimeeleweka?
Vizuri sana.
Mimi nimepata nguvu ya kushawishi ya viumbe wanafanya biashara yangu iende kwa haraka, biashara yangu itoke kwa haraka. Haya ndiyo matumizi ninayozungumzia mimi juu ya majini.
Naam.
Simaanishi wenyewe ndo nawatuma, lakini pia sitaki kukataa wala kupinga, na watu wasipinge. Wapo watu wanaweza kuletewa pesa na majini ndani, ukaambiwa ule nyumbani kwenye msafu wako kafunue, ndani utakuta hela ya kula, ndani ya msafu unakuta 50,000 unakula, watu wao wapo. Au nenda uani katika duka, katika kichuguu kuna shimo kafukue, utakuta hela, au watu wapo. Na kama unapinga ujui. Sasa kama ujui usibishe. Uhalali na uharamu ni kitu kingine, ila kuwa jini anaweza ni kitu kingine.
Kweli. Dr. Sulle, tuko kwenye pete na tusipoteze muda, maana naona habari pete na majini yanaenda yanabebana na mada yetu ni kama vile yataenda yanazidi yanaingiliana. Lakini we ni binadamu na asili ya majini hatuyaone, na huenda labda unaweza kuwa una hiyo pete labda ni katika yale mahusiano uliyoyafanya labda na jini ikakupa pete mfano hivi. Kabla wewe kuwa vile ulivyo, kuna njia fulani uliyoipitia kusema kwamba jini ukutane naye labda umtume, wakati wewe ni binadamu na tunajua kwamba jini haonekani kwa macho ya binadamu.
Kwanza ieleweke, jini huwezi kumtuma katika staili hiyo unayosema kama unamtuma mwanao kwenda sokoni.
Hapo ndo nimetaka sasa nielewe vizuri.
Ndio nataka nitoe elimu hapo nieleweke upanga wa radi.
Hapo nako ni tueleweke vizuri.
Jini hatumwi na mtu kama vile mtu anavyomtuma mwanawe kwenda sokoni. Lakini nataka nitoe mfano mwingine.
Naam.
Wako watu Wamepewa pete na majini.
Naam.
Wako watu wamepewa pete?
Na majini.
Yaani mtu katembea labda kaenda katika mti labda kwenye baharini au ufukweni, kakaa anachezea mchanga, from nowhere anaiona pete, iwe mpya au ya zamani
Naam.
au ndani kwake, katika sanduku, katika begi, katika kaona pete ambayo yeye si ya kwake, kaikuta tu pete popote pale, anaiona, anaiokota, alafu moyo unampa fikra, vaa. Si umenielewa?
Ndio.
Anaijaribu saizi na kidole chake, keshamvaa jini. Yaani kile kito kinakuwa ndani yake kinatumikiwa na jini. Ukivaa tu umetengeneza mahusiano baina yako na jini. Na wako watu wengi wamekutana pete za hivyo.
Kweli kabisa.
Wako watu wengi wamekutana na cheni barabarani. Wako watu wamekutana hivyo vitu. Sasa usitake kulazimisha kukataa kitu kwa sababu tu roho yako inaogopa watu watakuona mshirikina. Waambie watu ukweli. Na yuko mtu kaokota pete kaivaa, hapandishi, hapigi makelele, lakini baada ya pale kawa na vitu vya ajabu. Baada ya pale kawa na vitu vya ajabu.
Na vitu vya ajabu sana.
Yaani kila anachogusa kwake kinatiki. Yaani wewe unakwenda hapandishi, lakini wewe ukienda kwake una shida. Akikuona tu anachojaribu ndio hicho. Hataki kupa jani la mpapai, ukioga umefanikiwa. Hataki kupa mti gani, ukinywa umefanikiwa, umepona.
Ni kweli.
Hapandishi, hafanyi chochote. Lakini ukimuuliza historia yake, sasa mimi niliwahi kuokota pete utotoni wakati na miaka 19 niliwahi kuokota pete. Alafu hata sijui niliivaa. Na mwisho wa siku ile mtu akafanya mambo yasiyotakiwa, ile pete siku ikapotea katika mazingira asiyoyatarajia. Yaani ataitafuta mpaka jicho lipasuke, hiyo pete haioni tena. Wapo. Sasa tusikatae tu kwa sababu tuna nia ya kukataa. Sisemi hii ni halali, lakini nataka niseme hawa watu wapo.
Naam.
Sasa mtu kaokota kaivaa, mwisho kajikuta anatibu watu au kakuta fai na hapandishi kichwani. Huyo mtu anakwenda motoni. Huyo mtu anakwenda motoni, tukubaliane tu. Kamwasi nini Mungu hapo?
Hakuna
Kosa lake hapo nini yeye? From hapo, baada ya hapo ndo kawa sasa yeye anatibu tena, analala leo asubuhi anaambiwa usiku kabisa analala, anasema atakuja mgonjwa akavunjika mguu. Asubuhi kweli anaamka mtu kaja na ugonjwa, kavunjika mguu, kesha elekezwa dawa kampa, katumia, kaenda kapona. Huyu unataka kumtia motoni?
hapana.
Ah, jamani tuwe wa kweli.
Moto sio ya kwetu, tumuweke ndani kwa nini?
Nachotaka kukisema, majini wanaweza kutumikishwa na wengine wanawapenda wenyewe wanadamu na wanataka kufanya nao kazi mbalimbali.
Naam.
Kitofauti yake tu, wapo wanaotaka kufanya kazi na ukaribu na wanadamu kwa uharamu, na wapo wanaoitwa au kufanya kazi na wanadamu kwa uhalali. Shida iko hapo, kutambua halali na haramu. Sasa miongoni mwa watu wengi wamekuwa na shida, wanataka kuwatia motoni majini wote wawe waovu. Mimi sitakubali. Kwa elimu niliyojifunza na Qur'ani naiona kuna majini wema.
Naam. Naam.
Ah, wallahi sikubali.
Naam, Dr. Sulle, samahani, maana naamini kwamba watazamaji wetu bado wako na si makini kutufuata 100 kwa 100. Lakini hapa tumezungumzia kuhusiana na harakati ya pete, kwa sababu kwenye mitandao wanasema kwamba Dr. Sulle na pete ya miujiza, pete inaleta hela, pete inaleta mvuto. Ila lakini tumeongea hatujasikia kwamba ni kweli pete wewe unayo hiyo pete au vipi? Maana hapo ndio kuna kizungumkuti hapa, kwa sababu imeandikwa, nimefuata asubuhi ya jana, nimeona kuna mtandao, sijui nisikumbuke mtandao gani, unaandika Dr. Sulle aibuka na pete ya miujiza.
Mimi sina pete ya muujiza. Muujiza anafanya nabii. Mimi sio nabii wala si mtume, mimi mtu tu.
Lakini pete naona unavaa pete hapa.
Mimi navaa pete zaidi ya moja na niwafundishe tu watu.
Na wanachokisema watu kwamba pete zako ni za mvuto ni haki au wanakusudia?
Kuwa na pete ya mvuto ni haki na inawezekana. Hilo yani kama una elimu nyamaza, usikataze watu kufanya kitu wanachokijua.
Naam.
Pete inaweza kufanya mvuto, ila wanaojua elimu hiyo ni wachache. Sasa kama hujui using'ang'ane tu kukataa.
Naam. Na hapa naam.
Nimetoa mfano.
Naam.
Mtu anaweza kuokota pete akaivaa akawa tabibu. Si wapo?
Ndio wapo.
Hapandishi majini, halogi, lakini tu keshapata hiyo hali kwa kuivaa tu hiyo pete au hiyo cheni. Mwingine anaokota cheni Mwingine anaokota kembe, makembe unajua yale mabangili, anaokota kama bangili la shaba, analiokota akilivaa ndo hapo hapo anaanza kuwa na vitu vya tofauti.
Naona ndio.
Sasa huyu naye unataka kumtia motoni kakosa nini?
Aliokota tu.
Utafikiri moto huu kwako umesaidiana na Mungu kuumba. Hilo la kwanza. Lakini la pili nataka niseme tu, mimi kama Sulle, mimi naamini pete, kila pete ina kazi yake.
Naam.
Kwa mfano, mimi na pete moja imeandikwa, ina herufi ya mim. Mimi ninayo pete ina herufi ya mim, ndio pete ambayo nilivaa wakati na kwenda hija. Kabla kwenda hija, hiyo pete nilikuwa naivaa sana, na watu wengi walikuwa wakiamini mimi mchawi, lakini nataka niwaambie hata wahadhiri wenzangu walikuwa wananiogopa kwa kuchangisha. Nchi hakuna mhadhiri amewahi kuchangisha pesa nyingi kwa wakati mmoja anayenizidi mimi, hayupo. Wahadhiri wote wa nyuma wanajua.
Naam.
Mimi nimewahi kukusanya mpaka milioni 100 na kwenye mchango mmoja.
Allahu akbar.
Nataka tu niseme watu wajue, mimi nilikuwa na pete ya mim, ina herufi tu ya mim, nayo ile pete ina herufi moja tu ya mim. Na hii mim mimi nilikusudia jina la Mwenyezi Mungu, Malikil Mulk. Yani Mungu ni mfalme wa wafalme. Kwa hiyo nilitaka Mungu nikiivaa hii pete mimi niwe mfalme mbele za watu. Na ilinifanyia hicho kitu. Sitaji njia nilizozifanya kuifanya ile pete nilipokuwa naivaa iniheshimishe. Lakini kuna mhadhiri mmoja anaitwa Salim Bweta, maarufu sana, yuko Tanzania na wengi wanamjua. Siku moja tuliwahi kwenda kwenye muhadhara Vingunguti. Nilikwenda kwenye ule mkutano, nakumbuka marehemu Liko ndo alikuwa mwenyekiti. Bweta anakumbuka huo mkutano. Nilipofika marehemu Liko akanambia, kaka, hali ni mbaya sana. Tuna siku ya tatu vyombo havijalipwa na hali ni mbaya, na tunapofika kila kitu kitakuwa kigumu.
Naam.
Hatuwezi kuendesha huu mkutano. Dokta, tunafanyaje? Nitataja visa viwili. Viwili nitavitaja hivyo viwili. Sitaki kusema vingi, hivyo viwili navitaja katika maisha yangu, na pete hiyo yenye mim nataka nitaje visa viwili. Siku ile tuko Vingunguti, Bweta huyo anajua hiki kisa, wamuulize kama atakataa. Nilipofika kaka ananiambia hali ni ngumu sana. Kwenye muhadhara kuna watu wasiozidi 20. Watu wasiozidi 20.
20.
Msikitini muhadhara upo. Tunafanyaje dokta? Kaambia cha kufanya ni kumwambia Mungu tu. Hatuwezi kudhalilika, hii ni kazi yake. Mimi nikaingia ndani nikasali rakaa mbili baada ya magharibi. Baada ya sala ya magharibi nikasali rakaa mbili.
2.
Niliposali rakaa mbili nikaishika pete yangu kule kwenye herufi ya mim, nikawa naifikicha. Alafu naambia Mwenyezi Mungu, haya ni majina yako, Malikil Mulk, wewe ndo mfalme wa wafalme, na kuomba kwa siri ya majina haya nimilikishe waja wa mji huu leo, nachotaka ndo wafanye. Si nimeeleweka?
Vizuri sana.
Nikatoka pale ndani, nikapewa maiki niseme, ilikuwa baada ya insha. Yaani walivyomaliza ratiba yao baada ya insha, mimi ndo nikazungumza, nikapewa maiki. Nilikusanya 1.2 milioni 1,200,000. Yaani watu walikuwa wanateta pesa kutoka majumbani. Wallahi kama nasema uongo chochote katika haya, Mungu aniadhibu. Tulipotoka pale, Bweta aliniambia, babu, naitaka hiyo pete nipe. Hiyo pete sio ya bure wewe. Nikamwambia hii pete ya kawaida chukua, nikaivua nikampa, chukua. Akacheka sana. Huu ni mfano hai. Mfano wa pili ulikuwa Baharesa Manzese. Hapa namtaja mhadhiri mwingine tu Abubakari Mwaipopo, ndio mwenye katibu mkuu wa Jumuiya ya Wahadhiri Tanzania. Alikuwa na liko huyo muhadhara huo huo wa Almalidi. Nimetoka nilikotoka, ilikuwa majira ya saa 9:09. Nilikuwa na gari ndogo, nilikuwa na Mark II. Nikapaki gari, kaenda. Mvua inaanza kunyesha. Nataka kusimama, mvua imechanganya. Nikarudi kwenye gari. Nikaishika pete yangu, nikamwambia Mwenyezi Mungu. Kana naifikicha, naambia Mwenyezi Mungu, hii pete Mwenyezi Mungu ina siri ya majina yako mawili. Hawa wote waliopo hapa ni viumbe wako, kwa baraka ya majina yako Malikil Mulk, mfalme juu wa wafalme, nifanye mfalme kwa waja hawa waliopo Manzese. Nachokitaka ndo kiwe, nachokiamrisha ndo kiwe. Afu nikatoka pale nikarudi kwenye stage.
Mwenyekiti akanikaribisha, mvua inanyesha. Nikaenda kusimama. Nikamwambia tusome bismillahi mara 40. Tukasoma bismillahi mara 40. Nikapiga dua mpaka nikawa nalia. Mvua ikakata. Nikachangisha 2,800,000.
Allahu Akbar.
Watu weshakimbia kwenye mkutano. Ni matukio ya kweli na nimewataja watu, siwapinge. Waseme dokta, hivyo vitu umesema uongo.
Sawa sawa.
Ukisema pete haina nguvu si kweli, inategemea pete gani, umeifanyia nini? Sasa watu wameng'ang'ania tu ushirikina ushirikina, kutokuelewa.
Dokta, pete umenunua ama umeokota?
Nimenunua.
Ah, kwa sababu
Mimi nilinunua tena hiyo pete ninayosema hapa niliitengeneza Kahama. Hiyo pete ninayokuambia story yake niliitengeneza Kahama mwaka 2009 ndo nilitengeneza hiyo pete Kahama. Mwaka 2006, samahani, mwaka 2006. Na ndo pete hiyo hiyo niliitumia kwa vitu vingi sana hiyo pete.
na nadhani ndo miaka ambayo umekuzwa sana, jina limeinuka sana mwaka 2006.
Tena lilikuwa jina langu kubwa sana wakati huo.
Ndio.
Nataka nitoe mfano mwingine wa tatu, huu wa mwisho
Naam. Naam.
wa siasa, lakini acha ni useme. Kuna watu watapiga kelele, lakini acha ni useme mfano. Mwaka 2005
Naam.
nakumbuka Jakaya Kikwete, 2005 kama si 2010, Jakaya Kikwete alikuwa anashindana na Willibrod Slaa. Slaa yuko Chadema, Kikwete yuko CCM. Sio nimeeleweka sawa sawa?
Tunakufuata vizuri.
Kulikuwa na maneno ya chini kwa chini ya nani awe rais. Mimi nilichagua kumsaidia Jakaya, mimi Sulle, na ninazo sababu zangu, sitaki kuzitaja hapa.
Allahu Akbar.
Nilipata fursa ya kwenda kutembelea 2010, nilipata fursa ya kwenda kutembelea Tunduru kipindi cha kampeni. Tunduru aliyekuwa mbunge wakati huo alikuwa Injinia Ramo. Ramo alikuwa Muislamu afu akawa Mkristo. Si nimeeleweka? 75% ya watu wa Tunduru Waislamu. Wapinzani tena kafu. Hawamtaki Ramo kwa sababu kartadi, na hawamtaki CCM kwa sababu Jakaya ni ya CCM. Si nimeeleweka?
Vizuri sana.
Mimi nikaitwa nikaenda kufanya muhadhara. Nakumbuka nilienda kuomba kibali kwa mkuu wa wilaya, kapewa kibali. Aliyekuwa katibu wa CCM wakati huo anaitwa Isa Mkalinga, yupo mpaka leo. Yeye mwenyewe kwanza alichoka kuniona pale. Na nilienda hii safari na mtu mmoja anaitwa Ibrahim Hamisi Mbaruku Mkongomani, ndo nilienda naye kwenye hii safari.
Jamaa yangu sana namfahamu.
Hivi jamani, nawataja watu wote hao bado hamtaki kujifunza kwamba ninachokisema ni kweli.
Yaani kama ni wakupinga hao ndio waje wapinge sasa hao.
Tulipofika kule watu wakawa hawaitaki CCM. Lakini mimi nataka ifike mahala Jakaya apate kula. Yaani waikatae CCM lakini wasimkatae Jakaya. Na mimi ni Muislamu. Mimi nilifanya kuongea na Mwenyezi Mungu kwa rakaa mbili. Nilipofika tu kwenye ule mji, kasali rakaa mbili. Alafu nikafanya adhkari na nyiradi. Alafu nikaishika pete yangu. Kaambia Mwenyezi Mungu, haya ni majina yako, wewe ndio mfalme wa wafalme, na kuomba kwa siri iliyojificha kwenye haya majina yako mawili, mimi nataka kunyanyua mdomo wangu kubadili fikra za watu juu ya kufanya waamini na kumsaidia Jakaya na Ramo bila ya kujali kwamba Ramo karitadi na kuingia katika Ukristo, alikuwa Muislamu. Kwa sababu ilikuwa chuki kubwa, wanamchukia wengi wao kwa sababu wanasema kwa nini karitadi. Mimi nikafanya hiyo kazi. Nilikaa kule kama fanya muhadhara kama siku 7-10 hivi, nikaondoka. Ramo alikuwa mbunge na kura nyingi alipata Jakaya. Mimi nasema vitu hivi nataka watu wajifunze. Na nakwenda kufanyia hata Jakaya mwenyewe ajui. Ila Ramo alijua. Wamuulize Ramo kama atakataa. Au bado sijaeleweka?
Umeeleweka vizuri sana.
Pete inaweza kufanya kazi lakini unaitumia wapi?
Sasa sio kila pete ni ushirikina. Ziko pete zina majina ya Mungu, namna ya kuitumia. Kisu ni kile kile, lakini wewe ndio utaamua ulie nyama, ulie mtu, uvunie mahindi, umenyee miogo, au iende ukachezee show.
Au katikati mua.
Maamuzi ni yako. Elimu ulionayo juu ya kisu ni ipi? Kama elimu yako ya kisu imeishia kwenye kukatia mpunga, siku ukisikia watu wanachinjia mnyama unajiuliza kwani wanyama wanachinja, wasi tumezoea kunyonga hapa.
Ndugu yangu mtazamaji, mambo ni mazuri matamu sana, tena hoja kemkem. Dr. Sulle, naona ni kuache kwa pointi moja ya mvuto, maana hapa jana nilipokuwa naingia kuna mtu nimemsikia amesema kwamba hata mvuto wa Dr. Sulle unamvuta mtu kutoka Kongo mpaka akaja hapa. Sawa sawa, mimi nikapigwa na butwa. Kwanza Dr. Sulle mimi namfahamu sana.
Yaani nimekuvuta wewe sasa.
Ndo nimesikia nimetangazwa kwamba nimevutwa na Dr. Sulle. Sijui ni pete imenivuta ama ni Dr. Sulle amenivuta. Kwa hiyo Dr. Sulle, tulikuwa tunataka tuulize hili swali la mwisho kutokana na habari ya mvuto. Ni kweli katika uhalisia wa kibinadamu, mtu kutaka kufanya jambo lake, kwanza unajitengenezea mvuto. Hata mtu anataka kwenda kuoa, unamchumbia mwanamke, lazima uwe na maneno ya kumvuta ili akupende. Uwe na style ya kuvaa ya kumvuta mwanamke, yake uwe na kivutio kwa mtoto mwanamke ili akupende. Hilo swala mimi kwangu halikuwa ligumu kusema kwamba Dr. Sulle labda amenivuta, sijui ni pete imenivuta au ni Dr. Sulle amenivuta. Ila mimi najua kwamba Dr. Sulle kwangu ni mwalimu na hoja zake, tena ni mwalimu mkongwe kwangu, ana miaka mingi ya kuhubiri. Kwa hiyo kwa labda nimechota elimu fulani kwake, sasa hii njia anayotumia ya kuhubiri na mimi imenivutia niwe nahubiri kama yeye. Lakini kuna watu wanasema kwamba ni pete yako ndio imenivuta, na kuna wengine kwamba unawavuta hapa mpaka wanakuja kwenye kituo chako kwa sababu una pete ya mvuto. Ndio nilikuwa nataka niulize swali Dr. Sulle, ni kweli ni mvuto ambao watu wanakusogelea ni wa pete au ni mvuto wa hadhi yako?
Yaani mtu akitaka kukutukana anakutukana tu jamani. Anakutukana akuchagulii tu. Sikiliza Bwana Ishaka.
Naam.
Kwenye kazi yoyote na biashara yoyote,
Naam.
kwanza anauza mtu, sio bidhaa. Duka, mgahawa na biashara nyingine yote, anayeuza kwanza huwa ni mtu, sio bidhaa.
Ndio tunamuita marketer, mtu anafanya marketing, sijui kwenu unafanya aje. Lakini mtu anajitangaza kwanza mwenyewe binafsi ajulikane.
Ndio nataka nitoe maelezo.
Naam.
Biashara yoyote, kitu cha kwanza ni mtu.
Naam.
Yaani yule mtu watu wanamkubali kwenye jambo hilo kwa kiasi gani.
Naam.
Ndio maana unaweza kukuta kina mama 10 wanauza maandazi katika mstari mmoja, lakini yupo wa kwanza anatoka kamaliza kuuza kabla ya wenzake. Manake huyu ana mvuto kuliko wenzie. Sasa mvuto unaweza kuwa namna mbili, ima umeupata kishirikina au umepata kisheria.
Naam. Naam.
Si nimeeleweka? Unaweza kujipa mvuto kwa njia ya kishirikina au unaweza kujipa mvuto kwa njia halali.
Vizuri sana. Aje ya halali. Naam.
Tumeelewana sawa sawa?
Vizuri sana.
Mvuto ndio unaokwenda kufanya maamuzi ya biashara unayoifanya, kazi unayoifanya. Mvuto si kwenye biashara tu, hata kwenye kazi.
Naam.
Unaweza kuwa watu 10 mnafanya kazi, lakini mtu mmoja ana mvuto kwa bosi kiasi ambacho anamthamini kuliko nyewe wote, kwa sababu ya mvuto alionao.
Ndiyo, anampenda sana. Ni kweli.
Mvuto kwanza ni tunu kutoka kwa Mungu. Kila mtu katika maisha ana mvuto. Na ndio maana siku ya kuzaliwa mtu yoyote anapozaliwa, watu hucheka, hufurahi, kwa sababu mvuto ni kitu cha asili ambacho Mungu amemuumbia mwanadamu.
Naam.
Hakuna mwanadamu siku anazaliwa watu wanalia kwamba kwa nini kazaliwa, kwa nini kazaliwa, labda maadui.
Hakuna.
Lakini mtoto siku anazaliwa watu wote huwa wanacheka na kufurahi, kwa sababu asili ya mwanadamu anazaliwa na mvuto. Isipokuwa kadiri anavyokuwa, mvuto unakumbana na viza, unakumbana na magiza ya namna mbalimbali, unakumbana na vikwazo, unakumbana na vizuizi. Ndio mwanadamu anaanza kuchafuka. Na mivuto imetofautiana thamani.
Yani ubora na thamani za watu kimvuto mbele ya jamii wametofautiana.
Sasa
Kubali ukatae, mvuto wa Samia Suluhu Hassan hauwezi kuwa sawa na upanga wa radi.
haiwezekani kweli.
Samia ni rais tu, jamii imeshamkubali tu, dunia imemtaka tu awe rais, automatically by chance kawa rais.
Naam.
Tumeelewana sawa sawa?
Kweli.
Huo ni mvuto Mungu kampa. Kwa hiyo hata mtu angefanyaje hawezi kumuondoa Samia Suluhu Hassan kwenye urais. Mwenye jeulio ni Mwenyezi Mungu peke yake, kwa sababu tayari Mungu ashapa mvuto wa kumfikisha pale.
Peke yake. Kweli.
Kwa hata ufanye firigisu vipi, hata uwe na maneno ya chini chini vipi, hata umchimbe vipi, hata umuharibie vipi, atabaki kuwa rais, kwa sababu tayari ana mvuto wa Mungu huko pale.
Au mbandue.
Mvuto ni asili. Sasa mvuto unakujaga kuharibiwa na watu au majini. Kadiri unavyokuwa, majini wanaweza kuushusha mvuto wako au wanaweza kuupunguza mvuto wako, kama alivyokuwa Nabii Allah Yusuf alayhi salam akiwa na miaka 12 alipoota nyota 11 mwezi na jua vinamsujudia, akamwambia babake, nimeota hiyo ndoto. Akamwambia, mwanangu, usiwaambie ndugu zako, shetani asije akawaingia wakakudhuru. Kweli maadui wakamdhuru, shetani akawaingia. Badala ya kupangwa kuwa mfalme, akapata nafasi akawa mfungwa kwa muda. Alitumbukizwa kwenye kisima, akakamatwa, akachukuliwa pale, Mungu akamwokoa, akaenda kwa waziri wa Farauni, akawa anaishi pale kama mfanyakazi wa ndani. Kutoka kuwa bosi, yani anakabiliwa kuwa bosi, amekuwa mfanyakazi wa ndani.
Naam. Kwenda
Akataka kubakwa na Zuleha, akatiwa jela miaka 10. Badala ya kuwa mfalme akawa mfungwa, analala kwa muda wa jela, anakula kwa muda wa jela, anaamka kwa muda wa jela, anafanya kazi zake kwa muda wa jela.
kwa jela.
Mungu ulipofika muda akamrudishia hadhi yake, akampa ufalme upya na akaitawala akiwa waziri wa chakula. Sa mvuto kila mtu anazaliwa nao, isipokuwa mvuto unaweza kuja kuharibika kwa kutengenezewa hasadi, uchawi au majini, wanaweza kuharibu mvuto wako na kukushusha pale ulipo.
Ndio.
Sasa watu wanaokuja kwangu mimi kama Sulle, mimi naamini wanakuja kwa mvuto, kwa sababu Mwenyezi Mungu kwanza ashanikadiria tu watu kunikubali. Hilo la kwanza.
Naam.
Lakini la pili, wanaokuja kutibiwa wanaona ukubwa wa kazi zangu. Mungu amezitia baraka, zina majibu. Mi kazi zangu zina majibu. Wewe umeona hapo chini kuna wageni kutoka Marekani wako hapo chini.
Nimewaona.
Kuna wageni wanatoka Uarabuni wako hapo chini. Kuna wageni wanatoka Kongo, Burundi wako hapo chini. Kuna mwingine jana alikuwa amezuiwa mpakani Tunduma kule. Ambia mpaka utuambie unakwenda kwa, tunamjua Dr. Sulle lakini tunataka maelezo yako. Mimi nikapiga simu kwa mkuu wa immigration kule, akapewa nafasi, akaandikiwa kibali, akaingia. Yuko hapa chini. Lakini Wakenya wamejazana hapa chini.
Kweli.
Mozambiki wako hapa chini. Yaani nchi gani hakuna? Ulaya, Marekani wako hapo chini.
Wote.
Wamarekani wako hapo chini, wanne wanatibiwa wametoka Marekani, wanne. Yaani mtu kapanda pipa $2,000 na tiketi kwenda na kurudi, wanne wako hapo chini.
Yaani mimi usinieleze
Unaongeza pia pato la nchi.
yaani mimi usinieleze, waeleze wale ambao hawapo, kwa sababu ile tukio nimeliona hata kwenye, nimekuwa nao kwenye gari, tumetembea muda kama masaa 4 5 hivi, namna wanavyopigiwa simu, naona kwamba kweli kuna kitu cha kustaajabisha, mvuto upo na hicho.
Sasa mvuto mimi kanipa Mwenyezi Mungu, lakini kubwa la mafanikio katika biashara yangu na kazi yangu ya tiba, watu wanaitana kwa sababu wanaona matokeo.
Naam. Naam.
Wanaona matokeo.
Matokeo.
Yaani mtu anafika mahala matokeo yanakuwa mazuri, anamwambia mwenzie, mimi nimefaidika kwa Dr. Sulle. Mimi nimefaidika kwa Dr. Sulle. Mimi nimefaidika kwa Dr. Sulle. Hivyo mtu mwingine anakuambia kwa mimi nimepigiwa simu na kakaangu bwana, ambia nisitibiwe na mtu yote mpaka nije kwako kwanza nikuone.
Naam.
Mtu anapanda gari au anapanda ndege anakuja, tunafanya maneno, tunamwambia Mwenyezi Mungu anajibu, alhamdulillah. Na walila alhamdu, tiba nyingi, watu wengi sisi tunawatibia kati ya siku 1 mpaka siku 7 hapo katikati, kutegemea na ukubwa wa tatizo.
Naam.
Lakini naamini ndani ya siku 14 anaanza kuona matokeo.
Allahu Akbar. Mpenzi mtazamaji, mambo ni mazuri tena matamu, lakini tunafika mwisho wa ukomo wetu wa kipindi chetu hiki ambacho kilikuwa ni kujua pete, mvuto na majini. Na walillahi alhamdu, naamini kwamba Dr. Sulle amemfuata 100 kwa 100 kutokana na kile ambacho anatudarasisha katika siku ya leo na namna gani mvuto wake ulivyo, kwa kuonyesha kwamba mvuto anaokuwa nao ni mvuto kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu alivyompanga Dr. Sulle akampa mvuto, ndio maana watu wanajana kibao. Mimi mwenyewe nimeangalia hali ambayo ipo mpaka nimestaajabu. Kama nilivyokuambia, nilikuwa naye kwenye gari anavyopigiwa simu na ushahidi mbalimbali, si kwamba nimekuja kumwigizia.
Na kesha hapa kazini.
Naam.
Wewe unajua mimi nakesha hapa kazini.
Ni kweli hiyo
Au natoka saa 8, saa 7.
ni kweli naona unavyolala hapa na unavyokesha hapa kwenye Allahu Akbar.
Leo na siku ya 4 sijalala chumbani kwangu. Wallahi nakaa hoteli karibu na hapa hapa ili mradi tu niwahudumie watu.
Allahu Akbar. Basi ala kuwekee wepesi, na wale ambao watakuwa labda wangana kipingamizi na wewe wakuone bayana. Tusivumishe kitu ambacho tuna nacho ushahidi kwenye mitandao, itakuwa ni jambo ambalo si la uhakika. Lakini Dr. Sulle, neno moja la mwisho kuambia watu ambao wametusikiliza katika hii kipindi, kwa sababu tunamalizia mwisho wa kipindi chetu. Unawaambiaje watu wanaokufuata, kwa wale wanaokupinga na wale wanaokubali? Nini unaowaambia kwa mwisho?
Kwanza wanaonipinga nawapenda zaidi.
Naam.
Nawapenda kwa sababu wananifuatilia. Wasingekuwa wananifuatilia wasingejua hayo wanayoyapinga. Kwa hiyo nawapenda sana kwa kunifuatilia. Na nawaambia waendelee kunifuatilia.
Naam.
Na waendelee kuzungumza wanavyojua baada ya kunifuatilia, ili wawasaidie watu kumjua Dr. Sulle ndo nani.
Naam.
Wakati mwingine kheri inafichwa ndani ya tumbo la shari.
Inshallah.
Si umenielewa?
Vizuri sana.
Kheri inafichwa ndani ya tumbo la shari. Kwa kuna wakati ukipigwa kibao ndio inakuwa njia ya kuja kutambua nani adui yako.
Islah Islamic TV ambayo inapatikana katika nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, ambayo inakuja kukurushia na director kijana machachari tena mwenye hekima Jamal Din. Usikose kushare na kusubscribe. Nasikia wapo kwenye Instagram, YouTube na Twitter na TikTok, YouTube. Yote haya ni kwa ajili ya kuweza kupata maelekezo na elimu bora kutoka katika idara ya Islah Islamic TV, na haya yote utayapata katika njia ya mitandao unayoyataka hata kwenye Facebook. Tukutane nawe. Mimi ni Upanga wa Radi, mdhamini wa Duk TV katika nchi ya Kongo, Miski ya Roho. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.